Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo dira ya halmashauri ambayo pia imezingatiwa, tunayo dhima ya halmashauri ambayo imezingatiwa, tunayo malengo ambayo yameainishwa ya halmashauri ambayo yamezingatia. Lakini pia tumezingatia kushirikisha wananchi ili kuibua vipaumbele ambavyo vitaingia kwenye bajeti ya mwaka 25/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo maeneo sita ya kipaumbele ambayo yalizingatiwa katika uandaaji wa rasimu ya bajeti hii. Kwanza kabisa, eneo la kwanza ambalo limezingatiwa kama kipaumbele ni kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa miradi viporo katika sekta ya afya, elimu na utawala. Lakini eneo la pili ilikuwa ni kuboresha huduma za jamii kwa kutenga fedha na kugharamia shughuli zifuatazo. Moja, uboreshaji wa huduma za afya katika jamii pamoja na kugharamia shughuli za watu wenye ulemavu, ukamilishaji wa zahanati, ujenzi na umalizaji wa madarasa kwa shule za sekondari na msingi, ukarabati wa jengo la kusindikia bidhaa za wajasiriamali, ukarabati wa jengo la madeko, kuboresha mazingira kwa shughuli za ufugaji nyuki, kuboresha ukusanyaji wa mapato kwa kufanya biashara ya hewa ukaa, yani kaboni, lakini vile vile kukarabati machinjio, kutoa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuboresha barabara hasa zile zinazoenea kwenye maeneo ya kukusanyia mapato, kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ukarabati wa skimu za umwagiliaji, gharama za uendeshaji na kumalizia ujenzi wa shule shikizi, kukamilisha nyumba mbili za walimu, kutengeneza madawati pamoja na viti meza, kununua posi 20, kuendesha shughuli za lishe, kufanya urasimishaji pamoja na kupima maeneo ya taasisi, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda miti kwenye maeneo, kwenye vyanzo vya maji, maeneo ya taasisi na makazi ya wananchi, kutenga fedha za upangaji na upimaji na uanzishaji wa redio Manyoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipaumbele cha tatu ni kuboresha utendaji kazi kwa watumishi wa umma. Bajeti hii imetenga fedha kwa ajili ya mapambano dhidi ya ukimwi, tumetenga fedha kwa ajili ya kupandisha vyeo, uhamisho na likizo kwa watumishi. Tumetenga fedha kwa ajili ya ununuzi wa zana na vifaa vya kufanyia kazi kwa idara na vitengo mbalimbali, kulipia gharama za simu, umeme na maji katika ofisi, kulipia stahiki mbalimbali za watumishi yakiwemo madeni, uhamisho, matibabu, mazishi pamoja na posho za watendaji wa kata, kulipia stahiki za waheshimiwa madiwani ikiwemo posho ya mwezi, gharama za bima ya afya na posho ya vikao vya kisheria, kulipa madeni ya wazabuni, kuendesha shughuli za uchaguzi mkuu mwaka 2025 pamoja na kuwezesha malipo ya posho za watendaji wa kata na mawasiliano kwa wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na kugharamia uendeshaji wa ofisi za kata na vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lingine la kipaumbele ni kuboresha uratibu, usimamizi na utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Moja, kutenga fedha kwa ajili ya mafuta na magari, kutenga fedha kwa ajili ya matengenezo na ununuzi wa sajala, printer, kompyuta na skana. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la lingine ni kuboresha na kuimarisha utawala bora. Kwa rasimu ya bajeti tumetenga fedha kwa ajili ya kufanya vikao vya kamati za kudumu na baraza la madiwani, kufanya vikao vya kudhibiti mapato na matumizi ya serikali, kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwa nguvu za wananchi, kugharamia mbio za Mwenge wa Uhuru, kugharamia shughuli za michezo MISETA, UMITASHUMTA na SHIMISEMITA, kugharamia shughuli za Mei Mosi, kugharamia uendeshaji wa mitihani ya ndani kwa shule za msingi na sekondari, kugharamia uendeshaji wa watu wenye ulemavu pamoja na kugharamia vitambulisho vya wazee, kuendesha shughuli za MTAKUWA pamoja na mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Baada ya kuainisha maeneo ya kipaumbele ya rasimu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, nawasilisha kwenye baraza lako bajeti, umbile la bajeti ya mwaka wa fedha 2025/26. Kwa mwaka wa fedha 2025/26, Halmashauri ya Wilaya Manyoni imekisia kupokea jumla ya shilingi bilioni 30.5.
Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3.6 ni mapato ya ndani, shilingi bilioni 23.0 ni ruzuku na mishahara, shilingi bilioni 1.1 ni ruzuku ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 6.5 ni fedha kutoka serikali kuu na wahisani kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 2.7 ni fedha kutoka serikali kuu, shilingi bilioni 4.1 ni fedha kutoka kwa wahisani. Mchanganuo wa umbile la bajeti ni kama ulivyoainishwa kwenye jedwali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya bajeti ya mapato ya ndani kwa halmashauri ya wilaya ya Manyoni tunakisia kukusanya shilingi bilioni 3.6 na mchanganuo ni kama ifuatavyo. Vyanzo vya ndani, mapato halisi ni bilioni 2.4 na mapato lindwa ni bilioni 1.2, kufanya jumla kuu ya mapato ya ndani yanayokisiwa kukusanya kuwa bilioni 3.6.